Ati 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 Talented Kinata MC. Bwana, leo niko na ndugu yangu Maestro, kama unavyoona tuko Uswahilini, tuko Uswazini, na leo tumemfuata ndugu yetu ambaye amekuwa maarufu kidogo kwenye mitandao ya kijamii, ametrend kwa aina yake kwa kipande fulani hivi ambacho alichokuwa studio akisema kwamba ati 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 Talented Kinata MC. Leo tumemfuata Kinata MC maeneo fulani hivi ya Kawe Ukwamani, huku ndo tupo hapa Bona TV. Tunataka kufahamu mengi, ni kwa nini ametoka Lindi na kuja hapa jijini Dar es Salaam, na tunafahamu sasa hivi Kinata bwana ana project ambayo amefanya na msanii kutoka Konde Gang anaitwa Ibra. Sasa kama kumshinda go tukamuone Kinata. Nimeambiwa humu ndo anapoishi Kinata bwana. Odi wenyewe bwana, mwanangu Maestro wenzetu, huku ndo anapoishi Kinata MC. Njoo. Tumemfuata Kinata MC, mtu ambaye aliotrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo leo tunataka tupige story naye mbili tatu, tujue sababu gani ambazo zimemleta Dar na amekuja kufanya nini. Ukitaka kufahamu yote basi ungana na Mswahili Mswazi. Mengi sana. Cho. Vitu vinasikika ndani. Vitu vinasikika vitu. Bwana, unaambiwa huku ndo Kinata MC alipo na nimeweza kumfuata kwao. Vitu bwana vinasikika kama unavyosikia Kinata MC akifanya mazoezi. Odi wenyewe. Yupo bwana. Kinata MC. Bwana, mambo vipi ndugu yangu? Kama kawa. Naona ile, niambie mzee baba. Shwari?
Shwari bro.
Harakati zinasemaje?
Harakati zinasonga.
Mimi ngoja bwana nikae hapa kwanza.
Tunaweza tukamute au tuiache?
Tu mute kwanza, tu mute. Hatari sana. Talented Kinata MC. Bwana, kwanza hongera ndugu yangu.
Asante sana bro.
Hongera sana, tunaona umefanya goma na Ibra kutokea pale Konde Gang.
Ya, ni kweli.
Yeah, tunataka tufahamu ni wao wenyewe Konde Gang ndio walikuita bwana kukwambia Kinata, njoo tufanye kazi, au wewe mwenyewe uliwacheki bwana brother, mimi nataka nifanye kazi na mtu kutoka hapo Konde Gang?
E bwana, kwanza nimshukuru Allah tabaraka wa taala kupata fursa hii na nyinyi kuja kuongea na mimi. Na pia nichukue nafasi hii kuwashukuru Konde Gang Music pamoja na Ibra ambaye nimefanya collab. E bwana, mimi sikuwa hata na uwezo wa wao kunipigia mimi wala mimi kuwatafuta wao, ila watu ambao wamenitoa mimi mkoani Lindi kuja hapa Dar es Salaam, na ndio wao ambao walitengeneza hiyo connection mpaka mimi nikafika pale Konde Gang nikapata ile collaboration na Ibra.
Kumbe kuna watu walikusupport na wakakukutanisha na Ibra.
Ya, yani kuna watu ambao wametoa support kubwa sana. Mimi nimetoka Lindi mpaka nimefika Dar, nikashuka pale Temeke na shangazi kaja huo, si unajua?
Nimeliona ile ndugu yangu mkuja na shangazi kaja. Kwa nini hujatafuta begi Kinata? Wewe unajua na una mambo wewe.
Hatari ujue, ndio mara ya kwanza ninapokuja mjini, kwa sikujua kama shangazi kaja iko out of date. Mimi nikajua tu kama kule kwetu mazingira ya nikatua nalo, si unajua?
Kwa Lindi li, yani kule Lindi ile ukilibeba wewe fresh.
Ah, kule kawaida tu, kule tunajua tena sio shangazi kaja, bado mimi nimbeba mwanaume ile atakuwa anko kaja ile.
Ile anko kaja.
Ya.
Kwenye wakati natembea tembea bwana, nikatembelea kwenye ukurasa wako wa Instagram nikaona kwamba we Lindi kule, yani ukisema uliamshe dude watu huwa wanaitika sana. Siri ya mafanikio ni nini?
Bwana, sile mafanikio ni kipaji ambacho Allah tabaraka taala amenijalia hii tunu, na pia ni ule uwezo wa kuandaa. Sasa unajua kukiandaa kitu kizuri ambacho na convince sasa watu wanaokusikiliza au shabiki wakapenda kwamba ha, huyu anaufahamu. Si unajua ile inakuwa tunu ile.
Umefanya ngoma nyingi Kinata, lakini kwamba ngoma ambayo iliyokupeleka mjini na watu wakakufahamu sana ukatrend kwenye mitandao ya kijamii ni kile kipande chako ambacho ulipokuwa studio pale. Ulikuwa umeenda kufanya interview au ilikuwaje pale?
Yeah, ile ni media fulani ambayo tulikuwa na la battle, singeli battle pale, kulikuwa na battle fulani hivi.
Kwa ndo ile idea ati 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 ikaja pale
Ya, ile hii intro yangu ambayo naitumia kwenye nyimbo zangu hata ya kwanza kabisa hii ndo naitumia hiyo, acha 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 acha. Talent Kinata MC. Acha. Hii ni intro ambayo naitumia.
na chafya juu.
Hii ya hatari hatari ya.
Sio mtu mzuri.
Kwa hata ile kipande kile cha Kiingereza ni idea fulani ambayo nilikuwa nayo before. Sema tunajua kwenye singeli battle nataka nipate kumuua yule mwenzangu ambaye na battle naye.
Okay.
Kwa hiyo tumeflow phone kwa na huyu nampata wapi? Si unajua?
Kwa kama kutumia lugha ya kigeni.
Kana bora nitumie lugha ya kigeni, international language, kwa ajili ya kupata kitu fulani hivi ya.
Kumbe Kinata bwana shule ameenda bwana. Kinata bwana tumepiga paka 6 au chuo, maana sio kwa Kiingereza kile mzee wenzangu.
Hatari, mimi nimeishia form 4 tu.
Form 4.
Ya
Lakini lugha inapanda.
lugha bwana, kwa kumwogopa Allah. Unajua nisije kasema inapanda hapa mkaletea wazungu. Yaani geji iko ni robo, haiko hata nusu, si unajua.
Yaani geji
Kwa hiyo Inacheza hivi, ila kawaida sema ujanja ujanja, si unajua si watu wa mtaani, something like this, unajua lazima wana ujanja ujanja fulani ile.
Unauonaje muziki wa Singeli kwa sasa hivi, kwa sababu ni muziki ambao umeenda viral sana na kuna kina watu ambao wamekuja kuupushi muziki kama kina Fido, kuna Funga Mtaa wanafanya. Muziki wa Singeli umesogea kwa namna moja ama nyingine. Wewe unauonaje kwa mtazamo wako ukiutazama muziki wa sasa hivi?
Bwana, mziki wa Singeli kweli. Mziki wa Singeli sasa umefanya umekuwa mkubwa, yaani umetengeneza mpaka sasa wengine tunakuja na si kupata riski. Unajua mziki ni sehemu ya ajira ambao watu tunapata riski, familia zinakwenda. Kwa hiyo walivyokuja hata kina Fido, unajua wamekuja kuboost kama hivyo. Allah tabaraka taala azidi kuongezea riski, maana Fido ndo alosababisha hata mimi nimetoka Lindi kuja mjini, unajua kimazingira.
Ujue maisha bwana, ukimtazama KINATA bwana wa dua gani kama Uislamu umemkaa sana, ni ukimtazama kwenye mitandao ya kijamii na ukija kumuona kwenye uhalisia wake ni vitu viwili tofauti. KINATA chuo tumepita pia madrasa yani.
Ya, namshukuru Allah, nilikaa darasa kidogo. Sio sana lakini kuna mazingira fulani hivi ya tunajua watu wa pwani pwani kule. Nimekaa kidogo madrasa.
Mimi nataka nifahamu kwamba tunaona KINATA tayari ameshasogea sehemu fulani, tutarajie nini? Kwa sababu tumeshapiga goma na Ibra, tutarajie nini sasa baada ya goma na Ibra?
Bwana, mi kikubwa ni Watanzania na wananchi wote kiujumla watarajie tu vitu vizuri. Mipango iko mingi sana inaandaliwa na uongozi, kwa sababu siwezi kufunguka all of you ama vitu vyote niseme sijui tutarajie 1 2 and 3 cause the la management ambao wao ndo wanasimamia kila kitu kuhusu KINATA MC, na wao ndo wananipa mi proposal and anything, you know, something like this. So wao ndo wanatoa kila kitu kuhusu mimi kwamba bwana we kuna project hii, project hii, project hii. Kwa hiyo mimi nachoomba Watanzania kiujumla wao wanipe support na wasubirie vitu vizuri kutoka kwa Talenti KINATA MC.
Hatari sana bwana, niko na KINATA leo na tutapiga mastori mengi sana. KINATA, naona hapo ulizungumzia masuala ya uongozi. Nataka tufahamu wakati uko Lindi tayari ulikuwa upo kwenye uongozi au ulivyofika Dar sasa ndio umeweza kupata uongozi wa kusimamia muziki wako?
Mi kipindi niko Lindi sikuwa na management, nilikuwa na watu wa support. Kwa maana kwamba unaweza kumfuata mtu ukamlilia, bwana mimi na hii nyimbo yangu hii nataka nirekodi ya lau nichangie kiasi fulani ka rekodi audio. Yes, unajua zile kwa akakufikiria, bwana poa hivi, si unajua au yeye watu wa support wale. Ndio nilikuwa nao mkoani. Yeah.
Okay, lakini sasa hivi ni nani ambaye anasimamia kazi zako yani kwa Dar hapa?
Baada ya kufika Dar es Salaam, namshukuru Allah, Brother Fido alinipokea toka nitoke, sijui naelewa. Fika hapa mkoani, na baada ya kufika hapa sasa Brother Fido mwenyewe akanikutanisha na Boss Kandolo ambaye niliwasiliana naye kutoka mkoani. Si unajua nipigia simu, bwana wewe ndio Kandolo. Kwa nilivyofika hapa ikawa simple as the things, kwa nikakutana na yeye. Kwa hiyo kwa sasa hivi yani yeye ndio mtu ambaye ana control kila kitu yani kuhusu mimi. Yeah.
Bwana Lucky Simple anasemaje, anavyosema KINATA. Kuna mtu ambaye anamtazama KINATA sasa hivi anaona tu mbona mshikaji katusua faster kutoka Lindi mara yeye Dar es Salaam, Dar es Salaam Konde Gang, Konde Gang mara katoa collab na Ibra. Kuna watu hawajui kama wewe umeaso. Kweli KINATA ameaso na hustling zipi ambazo amepitia?
Aso ni miaso. Aso ujue hamna shortcut katika maisha, hilo tunajua. Shortcut hakuna. Aso nyingi sana kwa sababu mkoani niliko kama mimi nafanya mziki ila ulikuwa unakubalika tu. Utakuta pale pale Lindi sana, Mtwara, unajua Tunduru, yani maeneo Lindi tu na wilaya zake, labda ni mikoa jirani, haikuwa ile ufiki huku Tanzania, maana ukifika huku ndo si kule kwetu huku tunaita Tanzania, yani da si watu wa kule tumezoea. Unaenda Tanzania sio da tena. Maana kitu kikitokea huku inakuwa sio poa. Unaona hata hii ngoma yangu Idol Lemegio featuring Ibra imeachiwa jana usiku, lakini sikwambii mpaka dakika hii wa Makonde wenzangu, wa Mwela wenzangu, Chinga wenzangu huko zinapigwa simu kutoka mbali, oya mwanangu, ngoma tunaisikia hii.
Hatari.
Oya mwanangu, don't let me go. Habari ya mjini una habari ya mjini wewe, ni kwamba imetokea Tanzania huko, si unajua. Yeah, kwa hiyo hustle lingine nimepitia nyingi sana. Nikisema hapa ni hadithi hivi sio poa, ila hamna shortcut katika maisha. Hasa nimepitia nyingi sana, nishafanya kazi mi tofauti tofauti.
Kama kazi gani KINATA?
Bana, mimi nishai kuwasaidia fundi wala unachimba nini ile msingi,
Saidia fundi, msingi, kubeba tofari, kukoroga udongo.
udongo, shakuwa kuna nani dagaa fulani zinatoka Mwanza, zile dagaa za Mwanza shauza sana zile.
Siniambie.
Napita mtaani kabisa, kuna sauti yangu ilikuwa naitumia ware.
Hebu ipige kwanza hiyo. Ipige hiyo KINATA.
Ilikuwa napita ndaga wangu, si unajua ware, yule dagaa ya Mwanza wale ware, unajua zile na sauti fulani ilikuwa naibadilisha fulani hivi, si unajua kimazingira ili watu wana, ilikuwa kweli natumia kama asili fulani ya comedy, lakini watu walikuwa ndio wananunua hivyo bidhaa, si unajua.
Hatari.
Na mkono ulikuwa unaenda kinywani, dagaa zilikuwa zinatoka.
Na ndio ilikuwa lengo ili tupate riziki. Kwa hiyo nimepitia changamoto nyingi sana.
Nini kikushawishi kutoka kwenye biashara ambazo ulikuwa unazifanya, hustling zingine, na kujiingiza katika muziki sasa?
Mimi kipindi kwa nauza dagaa, nafanya hizo shughuli za kusaidia ujenzi, pia mimi ni MC toka nitoke niko mdogo. Maana mimi nilikuwa na formula dancer. Cheza cheza sana mimi, kwa nikaona hiyo UMC, yani mimi UMC kabisa, unaniita kwenye shughuli iwe send off, kitchen party, sijui ndoa, msibani, nikaoperate udhuri barabara kabisa. Shafanya sana hizi shughuli za DJ, anagonga biti pale na kamatiwa kipande fulani mtaani, sijua mama kibao, zimu wangu kinipanda tanguo nitavua tuvua. Zile zenyewe ndo zilikuwa shughuli zangu. Hewe, kwa hiyo shafanya sana zile. Kwa hiyo ziko tu katika raundi na mambo ya music haya. Kwa hiyo ndo nikaa naenda hivyo. Mpaka nilipokuja kupata akili sasa, kwa nini sianze kuandaa mashairi ya nyimbo ya
Watoto wa Mtwara fujo, yani watoto wa Mtwara wana fujo. Kuna watu wanasema kwamba wewe kama umetembelea nyota hivi kwa sababu umeanza na Konde Gang kutokana na ndugu zako kutoka Lindi. Unaijibu vipi hii comment?
hii kwa kumwogopa Allah. Unajua mimi mpaka nafika pale kwanza wenyewe huwezi amini, wengi walikuwa hawajui kwamba mimi natoka Lindi. Yaani kwa hiyo na imani kwamba Konde Gang sio tu sema kwamba eti ukitoka Lindi au ukitoka kusini bado eti mwenyewe bosi ndo ametoka kusini itakuwa rahisi kufanya collab, kufanya chochote. Hiyo nakanusha uongo. Ila sema ndo tunarudi kwenye kudra na kadra za Allah tabaraka wa taala kwamba wakati ukifika kama kufa tu.
Yaani Mungu akiplace batani
Bata ni watu woyo, yani ndo ilivyo yani.
tutarajie kumuona Kinata akisainia, akidondosha sign Konde Gang.
Hilo ndo naomba dua. Nafikiri leo siku Allah akinijalia naweza nikapiga hata raka mbili yani. Allah anaweza kukutana jalia na mimi kwa kutele guba, si unajua.
Lakini unatamani
Sio kutamani tu hadi kutaka, si unajua.
vipi upande wa pili sasa, kwa sababu sasa hivi ndugu zako hao ulioenda kufanya nao kazi, kuna upande wa pili ambao wana beef zito ambalo linaloendelea WCB. Tutarajie labda siku simu ikaita Mbosso huyu hapa Kinata, bwana nataka kufanya naye kazi. Vipi, utakubali mzee mwenzangu?
Ya WCB ni lebo kubwa yani. Naiona tu kwenye TV kwetu kule, Mbosso namuona tu kwenye TV Mwindi wa Kibiti. Natamani sana nipate collab, si unajua, kutoka WCB kwa sababu mimi ni msanii wa kuimba. Sawa. Kwa mimi na imani kama msanii naimba na mtu yoyote ama msanii yoyote ambaye mimi sasa kwa sasa hivi amenizidi uwezo, maana siwezi nikasema niimbe na msanii ambaye nimempita uwezo, lazima nitafute ambaye amenizidi uwezo. Kwa hiyo kama Allah tabaraka wa taala atazidi kunijalia tunu, hiyo ni tunu maana yake. Kasema oh, WCB huyu Harmonize sijui Rayvanny sijui nani bwana korabo, hatari.
Uone utakuwa umewavuruga upande wa pili sasa. Saini utashindwa kudondosha Konde Gang baada ya kufanya kazi huko.
Inategemea, ujue sometimes kuna vitu vingine, kuna maisha baada ya kufa. Ndio maana ambapo siku yako ikifika utakufa, utazikwa, lakini kabri ni kuna maisha yanaendelea, ingawa sisi tunahadisiwa tu. Kwa hiyo tujue kwamba kuna maisha baada ya kifo.
Naona peji imesogea sasa hivi toka tumefika Dar es Salaam ilikuwa kwenye F6 kitu kama hicho. Sasa hivi pale nimeangalia nimeona 14K. Vipi DM hawasumbui dada zetu, manake dada zetu wa mjini nao wanapenda kutembelea fursa.
Hiyo ujue inakuwepo, hiyo ipo. Nikisema nikatae nitakuwa mimi mnafiki au snitch, hiyo ipo kwa kweli.
DM watu wanakuja sasa.
Hiyo si unajua na mimi nishakuwa mpya na mtu atakunipima akili. Je, huyu chipukizi huyu anaufahamu akili au taila, si unajua? Kwa hiyo lazima DM ziwe nyingi. Oh, si unajua.
Mpaka sasa hivi message ngapi tushajibu? Bwana ukisikia ile cheko ujue zimejibiwa nyingi.
Hamna.
Sio kwa furaha hiyo Kinata.
Kufurahi ni sehemu ya maisha, si unajua tunaongoza siku ya.
Ila kujibu unajibu.
Hamna, sijibu.
Kinata bwana, usinifanyie hivyo.
Kweli kweli maana kuna mwanangu ambaye ndio anacheza sana na akaunti yangu Chidi. Kwa mara nyingi sana akini DM yana ananiambia
Kausha.
usijibu, utawajibu wangapi? Tu zile pale utawajibu wangapi? Yaani zizidi mimi kunisaidia kutengeneza mazingira, kwa sababu nikianza huyu ameni text sikufanyaje? Tu ile yenyewe na kwa na bargain, unajua something like a bargain system.
Tumefanya kazi na Ibra, Buba tayari. Kuna wasanii wenzako wa Singeli nao pia wanafanya vizuri sasa hivi, ukimzungumzia Dula, kuna MC Bala, kuna Sholo Mwamba, kuna Msaga Sumu. Tutarajie kufanya kazi na nani?
Kwa hili siwezi kuzungumza kusema nitarajie kufanya kazi na nani, kwa sababu mimi sasa hivi nimeshakuwa ni mtu ambaye napangiwa tu ratiba na management kwamba bwana una ratiba hii, una jambo hili, una jambo hili. Kwa nafikiri manager ndo anabageni hivyo vitu. Kwa hiyo siwezi nikaenda direct nizungumzie kwamba bwana nitafanya kazi na msanii fulani, nitafanya kazi na Without get the opportunity hii hakuna. Unajua mazingira fulani.
Hebu rudia, unajua KINATA unajua ana vitu vyake fulani hivi maestro.
Yeah, without getting opportunity, unajua bila kupata ile fursa. Hii ni Swahili language, unajua mazingira fulani Kiswahili English.
Kwa sasa hivi management ndio inasema bwana KINATA sasa hivi tunatakiwa tufanye kazi na huyu.
Yeah, wao ndo wanaonisaidia kila kitu yani Allah aendelee kumweka sana meneja Kandolo.
Tutarajie tumuone KINATA akirudi Lindi au tunakomaa na jiji la Dar es Salaam?
Faza Lindi jua kali. Ingawa kuna sehemu kusoko wanajua. Bwana mimi namuomba Allah tabaraka wa taala, mambo yakizidi kukaa vizuri kama hivi, na maana mimi nikirudi Lindi nitakuwa mshamba, kwa sababu sio kwamba unaoka Lindi wa shamba, ila kuna mazingira wengi walikuwa wananiambia kwamba wewe bwana ulikokaa huko mwishoni unafanya muziki sijui njoo da, lakini huwezi ukaja da bila kupata ile channel. Si unajua ile kwamba mtu akushike kama ulivyoona ile Brother Fido ka yani kafosi kweli aje kwenye genge juu kufanyaje zile watu wameamsha mpaka wenyewe bwana hii hatari, mpaka ile kanitoa kule kuleta huko kwa mazingira fulani. Kwa sitarajii kurudi Lindi kwa sababu ukifanya tathmini ya mziki uko da. Wewe mwenyewe ushatembelea peji zangu umeona kwamba nilikuwa ninafanya kule, lakini da mziki haufiki. Kwa nini? Ina maana kuna tofauti kumbe kati ya kusini na da. Kwa hiyo kama nimepata opportunity ya kuwa da, lazima nipambanie kwanza mazingira yangu ya sanaa huku, labda Allah huku ndo alikuweka riziki yangu. Unajua kote kuna riziki, lakini kuna ile over risk, unajua inazidi yani mazingira fulani.
Kwa hiyo watu wa Lindi jamani, mkae kwa kutulia, sisi haturudi leo wala kesho.
Hatari. Hatari.
Kabisa. Kwa hiyo hapa tumetia nanga.
Bwana Allah aendelee kujalia kutupa pumzi yani. Na mipango, kwa sababu wewe unaweza ukapanga hili, Allah tabaraka taala anapanga hili. Kwa hiyo kama atakuwa tunalipanga sisi, Allah mwenyewe anaitikia hivi. Mambo nafikiri atakaa barabara kabisa kwa uwezo wake.
Sasa KINATA, mimi najiuliza swali, wewe unang'ang'ania daa, nisikia kwamba KINATA umeoa. Vipi mke wetu umemwachaje?
Yes, ujue mke wangu mwenyewe anajua. Mimi na imani yeye kwanza apende kuishi maisha magumu. Yeye mwenyewe anajua. Na yeye mwenyewe anajua kwamba mimi talanta yangu muziki. Uweza mimi natoka kwanza yeye mwenyewe kaniombea dua hiyo. Na yeye ndio wa kwanza kuniambia yani kama mume wangu utapata mazingira fulani hata hapa kuishi. Wewe komaa huko hata kwa asubuhi uli, mchana uli. Ila wewe lala hata chini. Kwa sababu mazingira ya Lindi mwenyewe tunaoishi anayajua. Tunajua muziki wa Lindi kutoboa issue. Kwa mimi na imani kwa kudra za mke wangu, na ndio maana tunaona kuna vitu fulani pia navyo vinakuwa vyepesi. Unajua ukiwa na mke bwana, dua ya mke yako mwenyewe, unajua kuna connection kati ya Allah na ndoa. Ndoa ni nusu ya dini bwana. Kwa hiyo kuna vitu vyake utamu utamu. Bwana hatari bwana.
Noma sana.
Yeah.
Wakati mimi nafahamu mtu akiwa anatoka mkoani kwenda sehemu nyingine, waga kuna maneno anaambiwa, kama sio mama basi mkewe, kama sio mkewe atakuwa na washikaji zake tu anampa ushauri wa hapa na pale. Ni kitu gani ambacho huwa kina rotate sana kwenye akili yako ambacho wakati unatoka Lindi kuja Dar kuna mtu alikwambia kama sio mama mkeo au marafiki?
Bwana kweli, mimi mama yangu hadi mke wangu na watu wengi waliniambia kuhusu discipline. Kikubwa heshima tu, kuheshimu watu ambao niko nao around wanaonisaidia mimi na kunipa support. Yeah, kwa kikubwa aliniambia heshima, busara, yani mtu mwenye hekima ujue, nisijifanye mimi najua sana wakati mwezi ilipo, si unajua nisifanye natambua sana, niwe tu normal ili nizidi kwa watu kunisaidia.
Bwana KINATA yuko Dar, unalipi la kuambia wasanii ambao tayari wako Dar es Salaam hii na wanafanya kazi vizuri sana? Tayari umefika Dar, KINATA MC mwenye talented zake. Unalipi la kuambia wasanii wenzako wa Singeli?
Mimi niwaambie kwamba KINATA nimekuja, KINATA ni msanii mpya kabisa da. Nahitaji support ya wasanii wenzangu, lakini pia wakae kwa kutulia na wakae kitaalamu, kwa sababu nami nimekuja nina kitu changu, unajua. Kwa nimetoka kwetu moyo unafokota na vitu fulani na mimi nataka nivitoe, unajua.
Babu washapiga sana tunguli. Uongo KINATA?
Hamna
Hauwezi kutoka nyumbani bila kuaga.
mchawi Allah.
Kweli? Babu hajapiga unyunyizo mnyunyizo bwana, nenda mjini bwana, tunakuaga kijana wetu.
Tunamwamini. Hapana, unyunyizo zaidi ya dua. Unajua kuna sura Yasin, unajua zile ukisomewa ama ukisoma zile kwa fikra na imani, basi ama maana tu kila kitu kinakwenda barabara
Ila dua limepigika.
katika kitabu cha Allah. Lakini
Lakini ndio dua si limepigika.
hatari hatari sana.
Noma sana. Bwana, kwa kumalizia malizia, hebu tupe kile kionjo ambacho ulikitoa siku ile kwenye ile station uko Lindi.
Ya, kabla sijamalizia, kwanza niwaambie tu watazamaji kwamba siku ya Jumapili Allah tabaraka taala akitujalia Tutakuwa pale The Base Maisha ambayo ilikuwa inaitwa zamani. Pale tutakuwa tunamkaribisha sasa Kinata mjini, watu waje kuona live sasa napita na ile Don't Let Me Go. Lakini pia kutakuwa na wasanii pale wengi wengi tu wakubwa, akina Manifongo, tunajua akina Kidene pale, akina PK, akina Mzee Bwaxi, kibao.
Jumapili ya wiki hii.
Jumapili hii kutwa ni Ijumaa leo, Jumamosi, Jumapili tutakuwa pale.
Kesho bwana, Jumapili tuko zetu Zebezi, tuna jambo letu. KINATA MC anaingia mjini, tunamkaribisha Dar es Salaam. Kwa kumalizia Kinata, tupe kwanza ile vibe letu ile.
Acha! Acha, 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 acha. Talent KINATA MC. Don't let me go. If my baby you love me forever, if you wanna go, my heart you breaking me down. Don't let me go. If my baby you love me forever, if you wanna go, my heart you breaking me down. My baby you breaking me down. Sweet you breaking me down. My baby you breaking me down forever. Atisema do le mi fa sol lati do, lati fa mi lo do le mi sol lati doga. Uchikanoa nkuchema kusoboja, sobo sivanji vanemba nkusema kuyeja. KINATA MC hapa. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Bona TV. Asante.
Acha! Tia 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 tia. Bwana, kama ulivyosikia kwamba Kinata leo tulimfuata mtaani kwake, kama unavyoona mazingira, tunaishi Uswahilini, ni maisha ya kawaida kabisa ambayo tunaishi sisi Waswahili. Mimi naitwa Vida Mswazi, Vida Mswahili, nyuma ya kamera amesimama mwanangu mwenyewe Maestro. Bwana Kinata, njoo tumalizane ndugu yangu bwana, nikuage. Mimi naondoka bwana ndugu yangu, tutaonana siku nyingine.
Da, poa, mimi nashukuru pia kwa kuja kunicheki, kupiga interview na mimi. Allah tabaraka taala aongezee sana ya. Nashukuru I say.
Bwana Maestro bwana, umeona kama mjini kuzuri, Kinata kufika tuna bleach.
Hatari, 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 hatari.
Shavu linatoka mzee mwenzangu.
Siku tatu ni bleach, ila ndo maisha ya kawaida. Si unajua mjini bwana lazima ile uwe na change, sionekane na mazingira bado Lindi mjini, lakini tunazidiana umji, unajua kuchangamka kwa.
Sasa
Dar es Salaam kumechangamka bwana. Naona hata mazingira nikikaa, unaona hapa watu wanaopita pita nini, ukiangalia mazingira sio poa.
tutarajia kupata mke wa pili hapa baadaye. Talented KINATA MC.
Si hatari.
Noma.
Hatari sana.
Tarajia hilo. Wewe mtoto wa Kiislamu ujue.
Ujue hilo sijaliwekea asilimia hata 10 kwa sababu si unajua nimekuja kutafuta riziki na ninajua hizi zote pawa napata sababu ya mke wangu. Kwa hiyo sitaki kujitia wazimu, ila bado anlijale meni. Kwa hiyo itafika hatua, si unajua kama itaruhusu, kuna mazingira fulani unajua inafika hatua unaoa mke wa pili kutokana na sababu fulani ambazo ziko ndani ya kitabu cha Qur'ani. Kwa hiyo kama mambo atakuwa sawa basi inshallah
Tangiza jiko lingine.
Muislamu mimi. Ila hilo sijalifikiria mwisho kidogo.
Au sio? Bwana, mimi nashukuru sana na wanazengo wanakuambia kwamba duniani hakuna mtu mfupi, ile anategemea umesimama na nani.
Yeah.
Leo niko na Kinata ndugu yangu kutoka Lindi, amefika Dar na amesema kwamba wasanii wa Singeli mjiandae na msisahau Jumapili bwana tuna jambo letu jamani. Mtu support, tu support wasanii ili waweze kufikia malengo yao. Bwana Kinata, mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Pamoja bro.
Asante.